Mtazamaji wa Celeb Africa TV, nipo na mmoja kati ya maproducer wakubwa kutoka nchini Tanzania, ManWater. Mambo vipi?
Shwari, mambo.
Safi, umependeza sana usiku wa leo.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwenye muonekano wako, nani ambaye amekudesignia uvae hivi leo?
Naitwa Victor designer, ni designer wangu. Yeah, lakini kwenye namna nipangilie leo ni hivi, lakini almost dress zangu anazidesign yeye.
Okay, lakini ManWater leo kuna dress code ya green, alafu umetupigia color fulani vya brown, kwa nini?
Trouser umeicheki, yani vitu ambavyo vimepoa. Okay, na pia wakati umeambiwa kwamba ni green, unaweza pia ukaangalia tu uwe unique, kwa sababu kuna wengi watakuwakilisha. So lazima kwamba ikawa wote. Yeah, nafikiri malengo ambayo ameyafanya basi anaweza na wewe ukaweka kitu kingine, lakini ukawa umewakilishwa na wale ambao watakuwa wengi wako kwenye green. Na of course wewe ulikuwa kwenye red carpet, umeona green nyingi, basi tunatupia na zingine zilizopoa hazijashauti sana.
Okay. We ni mmoja kati ya producers wakubwa sana hapa Tanzania na umepata nafasi ya kufanya kazi na msanii mkubwa Lady Jaydee, na leo ni miaka 20 ya Lady Jaydee. Kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwenye mitandao. Watu wengi tunaona kwamba wasanii wa kike ni wasanii ambao hawawezi kustick kwenye game kwa muda mrefu, yani wanakuja na kupotea, lakini kwa upande wa Lady Jaydee amekuwa ni msanii ambaye amestick kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Ukiwa kama producers, je, kwa nini wasanii wengi wa kike wamekuwa wanakwama hapa kwenye upande wa kutengeneza kazi ya muziki?
Mi nafikiri userious kwa sababu kiukweli watoto wa kike wanakutana na changamoto, si tu kwenye music, maeneo mengi tu, hiyo inaeleweka, lakini pia ukiichukulia hivyo bila nawe kujipambania mwanamke, unaweza ukawa unaendelea kudumaa, yani unaweza usifike mbele kwa sababu ushaivaa ile hali ya kusema kwamba sisi bwana hatuwezi. Lakini hawa walioweza nafikiri wawe ni mfano kwa wengine, kwa sababu wamewezaje? Mtu kama Lady Jaydee miaka 20 kwenye game, mwingine ameingia miaka miwili mitatu, amekumbana na changamoto mbili tatu, basi zimemvunja moyo. Lakini kikubwa mi nafikiri sisi wengine kama wanaume ama au wanawake wengine ambao wame stick kama wakina Lady Jaydee ni kuwasaidia hawa wengine, kwa sababu kila kitu ni kuwapa moyo, umeona, ili waweze, kwa sababu wengi wana talent lakini vitu ambavyo vinawakwamisha, na wengine hawajaaminiwa kuanzia nyumbani. Kwa hiyo hata kama utamshauri lakini nyumbani hawakumwamini, inaweza asifanye vizuri. Yeah.
Okay. Wewe ni producer ambaye kazi zako nyingi ambazo unaandaa zinakuwa zinakaa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Yaani nikimaanisha kwamba zinaishi. Na mfano mzuri ni ngoma za Lady Jaydee. Unadhani producers wengi wanafeli wapi ili ku make sure kwamba wanatengeneza beats ambazo zitakuwa zinakaa muda mrefu sana kwenye game?
Yeah, of course hiyo sasa inakuwa ni siri ya kibiashara. Kila mtu naona kama mtu atataka kujifunza kutoka kwangu anifate. Umeona, lakini naweza nikaongea kitu public, labda mtu akatafsiri najiona, nikasema najiona labda ndo zina survive sana au nini, lakini tuichukulie kama ni siri ya biashara. Hata kama ningekuwa nauza duka, kwa nini bwana unauza sana? Inawezekana customer care tu ni nzuri, umeona. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, lakini kama mtu anahitaji kujifunza ni kitu gani ambacho labda kinatumika mpaka kazi zina survive, basi ataweza kunicheki.
But producers wengi sana wameingia, wamekuwa na wao wanaingia tena kwenye muziki, wanaachia kazi, wanakuwa wanaimba, lakini kwako wewe ni tofauti, umekuwa ni producer ambaye unatengeneza tu kazi ya muziki, hatujakuona wewe umeingia rasmi kwenye muziki. Tutegemee kukuona ama utabaki kuwa kama producer?
Ya, siku zote huwa naimba, lakini sijawahi kutoa wimbo kama rasmi, huwa najazia, na nikiwa kama mwanamuziki ina maana naweza nika share mawazo mazuri na yule msanii. Yani tufanye kazi kwa pamoja ile, umeona, nisimwachie peke yake. Kwa hiyo hata za Lady Jaydee kwa mfano kama ya haya nimeweka sauti yangu. Oyaya, oyaya, oyaya. Yani ile ni kwamba ninakuwa na wazo nalifanya kivitendo. Kwa hiyo nikiliingiza na kuta labda na msanii amelipenda, bwana acha hivyo hivyo. Lakini kukamilisha wimbo kama wimbo nafikiria, lakini nyimbo zangu hata kama nikiimba hazitokuwa kwa sababu ili nifanye show au nitoke. Ni zile kwamba Unajua huwezi kujizuia kuimba, unaimba tu. Inawezekana watu hawajajua kama naimba labda kwa sababu haujasikia kwa sababu sijazirekodi na kuziachia official, lakini kwenye gari nina nyimbo ambazo nimeimba mwenyewe na enjoy. Yeah.
Okay, Lady Jaydee, ama kuna changamoto gani ya kufanya kazi na wasanii wa kike? Umeshafanya na Lady Jaydee, umefanya na wasanii wengi wa kike. Hem, tuambie kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati unafanya nao kazi?
Mimi mwenyewe kwanza changamoto nimejitahidi kuzi overcome, yani najaribu sitaki niwawekee vikwazo. Kwanza mtoto wa kike nimhakikishie namna ambavyo anakuja studio, umtengenezee muda ambao uwe rafiki kwake. Yani wakati mwingine unaweza ukampanga mtu session za usiku, baadaye ndo yanatokea hayo mambo ambayo unakuta sasa kama mpaka tunawavunja moyo. Kwa hiyo mimi msanii wa kike, mimi session zangu nyingi ni za usiku, lakini huwa nitamuuliza kwanza yuko comfortable muda gani, kwa hiyo naanza kumsikiliza yeye. Kwa hiyo nyingi ambazo nimefanya nao wasanii wa kike sijawahi kukutana na changamoto, kwa sababu naanza kusikiliza kwanza muda wake ambao yuko comfortable. Inaeleweka kwamba studio huwa tunapanga ratiba sisi. Naweza nikwambia njoo saa 5 usiku, lakini akajitahidi kuja, kumbe ni mtihani sana kwake, aidha kulingana na mazingira anayotoka, lakini mara baada ya kumaliza kazi unaweza mkamaliza kazi labda saa 9, anaenda wapi? Labda pengine usafiri ana au nini, ndio anatokea kulala studio au kufanyaje, na baadaye hapo hata nyumbani wanaweza wasiamini kwamba kweli ilikuwa ni studio au ni kazi. Matokeo yake wanavunjika moyo. Kwa hiyo mimi kwangu nimejitahidi sana kutenga muda mzuri, na hiyo nafikiri kwa upande wangu kama producer ndio changamoto ya kwanza kwa wasanii wa kike, muda wa kurekodi. Wakitoka hapo labda kuelekea kwenye mambo ya media huko tena, labda kunawezekana kuna changamoto zingine, hizo siwezi kuzizungumza. Kama studio nazungumzia muda. Yeah.
Okay, thank you for your time.
Asante sana.